Tunazaa kila siku na kusomesha na kujenga mashule. Lakini nani anayewaza pengine kufundisha elimu ya kifikra itakayomsaidia huyu mtu kuwa na permanent uwezo wa kujiajiri na pengine uwezo wa kufanya mambo makubwa katika maisha yake? Narudia kusema, Mungu alipoiumba dunia hakuanza kumwekea mwanadamu chuma wala mbao, alimwekea kilimo. Kwa hiyo kilimo kina nafasi yake. Kama tulipoteza miaka mingi ya kudharau kilimo, lazima tufikiri juu ya kilimo. Lakini tukiamua kufikiri kama wale wenye ukoma wanne waliosema tutakaa hapa hadi tufe, tukiamua kukataa tunaweza. Watanzania tunaweza, tunaweza sana. Tena bahati nzuri nahubiri Tanzania, tunaweza sana kuilisha dunia. Tunaweza kuwa tumaini la dunia for the future. Kama miaka 50 ijayo watu bilioni 6 hawatakuwa na maji, tunaweza kuwauzia maji Tanzania tukitaka kufikiri. Lakini kama hatusubiri kwenda Kinondoni kuzikwa makaburi ya Mwembejini. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo maprofesa wa agriculture, na hapa tunaposema agrobusiness, walipaswa kufikiri ni kuungana pamoja na Biblia juu ya irrigation system. Mungu hakumuumba mtu akamweka kwenye bustani awe anaangalia mawingu na utabiri wa hali ya hewa. Hiyo habari haipo. Throughout the year, mwaka mzima, alipompa mtu wajibu wa kilimo, kilimo cha kibibilia cha uhakika chenye baraka ya Mungu ni irrigation system, umwagiliaji. Unajua kuna watu wengine wanafikiri haya sio ya kwao. Wao wanataka wakakae kwenye mgahawa wakiwa wananunua chai au kwenye mgahawa wa miogo, wanaanza kusema serikali hii hatuielewi, serikali hii wewe ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Serikali sio huwezi kuielewa, wala haipo ili uielewe. Yaani haipo ili uielewe, ipo ili ulipe kodi.